سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, turejesha tena shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tena kukutana katika darsa yetu ya baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe ni wale waja ambao kwamba wanasikiliza yale mazuri na wakaweza kufaidika nayo inshallah, na vile vile wakasikiliza yale mabaya na wakaweza kuepuka. Innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Tukiwa bado tuko ndani ya darsa ya maudhui ya Bismillahir Rahmanir Rahim, tukiwa tushazungumzia yale yanayofungamana na sababu ya kuanza na bismillah, kisha tukazungumzia maani za bismillah, na baadaye jana alhamdulillah kwa uwezo wa Mola Tabaraka wa Taala tukazungumzia yale yanayofungamana na ahkam za Bismillahir Rahmanir Rahim. Inshallah leo kwa uwezo wa Mola Tabaraka wa Taala, kama namna ambayo tulikusudia ama tuliazimia ama tuliahidi kwamba leo inshallah dakika hizi kidogo tutakusudia kuzungumzia khilaf iliyoko katika maudhui ya Bismillahir Rahmanir Rahim, tupate kutaja zile ara na tupate kutaja zile aqwal za wanazuoni kwa kiasi zilivyokuja katika nusus, ili tupate kufahamu kwamba masala ya Bismillahir Rahmanir Rahim, kusema katika swala ama kutokusema, kufanya kwa siri ama kufanya kwa jahri, tupate kuelewa kuwa si fujo wala si vita wala si kupiganwa, bali ni kitu ambacho kwamba ni rahma ndani ya umma. Kama tunavyosikia kila siku tunaambiwa kwamba ikhtilafu ummati rahma, umma kutofautiana ni rahma ambayo kwamba iko ndani ya ile ikhtilaf, kama ambavyo inshallah kwa uwezo wa Mola Tabaraka wa Taala tutajaribu kugusa ni nini maana ya ikhtilafu kuwa ni rahma. Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe kusema lile ambalo kwamba litakuwa ni faida kwa umma. Maudhui ya Bismillahir Rahmanir Rahim kama tulivyotaja jana kwa mbali kwamba ni maudhui ambayo kwamba ina khilafu kwa pande nyingi sana, lakini hatutokwenda katika khilafu zote za kuwa ni aya katika Qur'ani, manake hatutotaja khilafu zote. Leo tutataja yale ambayo kwamba twayaona kuwa ndio muhimu zaidi ili tupate kufahamu yale ambayo ni ya dharura inshallah. Bila ya kutawilisha, twaingia katika aqwal za wanazuoni kupitia kwa ikhtilafu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Aqwal za wanazuoni ni kama zinavyofuatia. Taban, tunaposema wanazuoni ni wanazuoni wetu wanne ambao kwamba wamekubalika katika sheria ya Kiislamu na katika madhahib ambayo yanaongoza al-umma al-islamia. Taban, madhahib zilikuja nyingi katika upande, hususan upande wa sharia ama upande wa fiqh, lakini al-madhahib al-mu'tabara, madhhab au madhehebu yanayokubalika, madhehebu yaliyochukuliwa katika Uislamu ni madhehebu nne peke yake. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo madhehebu ya pekee ambayo kwamba yalifanyiwa tahariri kisawasawa, ndiyo madhehebu ambayo kwamba yalidawiniwa kinamna zake, ndiyo madhehebu ambayo kwamba yalichukuliwa na wanazuoni wake waliokuja manake baada ya maimamu, na wakayachuja madhehebu kama hayo na wakayaeka kwa njia ambayo kwamba ndiyo njia ya usawa, manake kwa namna ambayo yana misingi mikubwa kuliko madhehebu mengine. Lakini madhhab ziko nyingi, karibia madhhab 8 ama madhhab 9, lakini madhhab zilizokubalika ambazo ndio ammatul muslimina wanachukua ni madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, ni madhhab ya al-Imam Malik ibn Anas, madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i, Ahmad ibn Idris na madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Hizo ndio madhhab nne ambazo kwamba tutazitaja kama ambavyo tumeeleza kuwa ndio madhahibi nne zilizotabirika, ndio madhahibi nne zilizokubalika. Kauli ya Imam Abu Hanifa katika masala ya Bismillahir Rahmanir Rahim, Al-Imam Abu Hanifa anasema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim Ni aya katika Qur'ani tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Qur'ani tukufu, walakinaha laysat ayatun fi awail suwar wa laysat ayatun fi awwal al-Fatiha. Al-Imam Abu Hanifa anasema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Qur'ani tukufu kama ambavyo imekuja katika Suratul Naml. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kwa hiyo Imam Abu Hanifa anasema kwamba bismillah ni aya katika Qur'ani, walakinaha laysat ayatun fi awail suwari wala fi awwal al-Fatiha, si aya katika kila sura wala si aya katika suratul Fatiha. Hiyo ni kauli ya Imam Abu Hanifa. Tukiingia katika kauli ya Imam Malik, Al-Imam Malik anasema kwamba bismillahir rahmanir rahim baada ya kutoka katika Suratul Naml, kwamba ni aya ndani ya Qur'ani ilivyotajwa katika Suratul Naml, vile vile si aya katika mwanzo wa sura wala si aya katika mwanzo wa Suratul Fatiha. Utofauti wa Imam Malik na utofauti wa Imam Abu Hanifa ni kwamba Imam Abu Hanifa anasema ile bismillahir rahmanir rahim imeletwa kwa ajili ya kupambanua baina ya sura, manake baina ya mwisho wa sura na mwanzo wa sura. Lakini Imam Malik anasema kwamba hiyo si aya katika mwanzo wa sura wala si aya katika Qur'ani, isipokuwa ndani ya Suratul Namli peke yake. Utofauti wa Imam Abu Hanifa na utofauti wa Imam Malik ni kitu kidogo sana ambacho kwamba inshallah tukieleza katika dalili zao itafahamika inshallah. Kauli ya Imam Shafi'i na kauli ya Imam Ahmad ibn Hanbal ni kauli moja. Al-Imam Shafi'i na Al-Imam Ahmad wanasema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Qur'ani tukufu kama ambavyo ni aya katika kila sura, kama ambavyo ni aya katika suratul Fatiha. Hiyo ni kauli ya Imam Shafi'i na kauli ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Wanasema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim kama ilivyokuwa ni aya katika suratul Naml, vile vile Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika kila mwanzo wa sura, vile vile ni aya katika mwanzo wa suratul Fatiha. Hizo ndizo khilafu ambazo kwamba ziko, manake ni kauli tatu kwa maimamu wanne. Alimamu Abu Hanifa tukirejelea tena anasema kwamba si aya katika mwanzo wa sura wala si aya katika mwanzo wa Fatiha, lakini imeletwa kwa ajili ya kupambanua mwisho wa sura na mwanzo wa sura, isipokuwa Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ndani ya suratul Naml, wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Al-Imam Malik anasema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim si aya katika mwanzo wa sura wala si aya katika suratul Fatiha, isipokuwa imeletwa, hata haikuletwa kwa ajili ya kupambanua sura, imeletwa tu kwa kuwa ni tabarruk, ipate kutabarukiwa katika mwanzo wa kila sura. Lakini baada ya kutoka katika suratul Naml kwamba bismillah ni aya ndani ya suratul Naml, al-Imam Malik anasema bismillah si aya katika suratul Fatiha wala si aya katika sura yote ambayo kwamba ni mwanzo. Kauli ya Imam Shafi'i na Imam Ahmad wanasema kwamba bismillah ni aya ndani ya suratul Naml ndani ya Qur'ani, vile vile ni aya mwanzo wa kila sura, vile vile ni aya mwanzo wa suratul Fatiha. Dalili za kila mmoja inshallah ni kama zinavyofuatia. Istadalla al-Hanafiyya ala ma dhahabu ilayhi bima ruwiya an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana la ya'rifu fasla as-sura wa annaha qad intahat hatta yanzila alayhi bismillahir rahmanir rahim. Al-Imam Abu Hanifa anategemea kwamba bismillahir rahmanir rahim si aya katika suratul Fatiha wala si aya katika mwanzo wa sura yoyote, isipokuwa bismillah imeletwa kwa ajili ya kupambanua kuwa sura ya mwanzo ilikuwa ikiendelea imeisha na sura nyingine mpya imeanza. Dalili ni kauli ambayo kwamba imekuja athar kutoka kwa Saidina Abdullah ibn Abbas asema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam la ya'rifu fasla as-suwar wa annaha qad intahat hatta yunzala alayhi bismillahir rahmanir rahim. Saidina Ibn Abbas anasema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hajui kwamba sura imeisha wala alikuwa hajui kwamba sura nyingine imeanza mpaka ateremshiwe bismillahir rahmanir rahim. Saidina Jibril alayhi salam akija na bismillahir rahmanir rahim, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anafahamu kwamba sura iliyokuwa ikiendelea imemalizika na sasa itakayokuja baada ya bismillahir rahmanir rahim ni sura nyingine. Kwa hiyo Saidina Abu Hanifa anasema kwamba hii inamaanisha kuwa bismillah si aya Katika kila sura, wala si aya katika Qur'ani isipokuwa katika suratul Naml, isipokuwa hii imeletwa kwa ajili ya kupambanua, kama anavyosema Saidina Abdullah ibn Abbas, Mtume alayhi salatu wassalam anajua kuwa sura imeisha na anajua kuwa sura inaanza kwa kuteremshiwa Bismillahir Rahmanir Rahim. واستدلوا بالأحاديث الواردة التي تدل على عدم قراءة البسملة في الصلاة الجهرية قبل قراءة الفاتحة. Vile vile Saidina al-Imam Abu Hanifa ametoa istidlal ya kuwa bismillah si mwanzo wa sura yote kwa zile ahadith ambazo kwamba zimekuja nyingi kuwa Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingine alikuwa anasoma suratul Fatiha katika swala bila ya kusema bismillahir rahmanir rahim. Haya ni maudhui ambayo kwamba yako mara nyingi tuyasikia, tusishtuke tukisikia mbona sisi tunasema bismillah na sasa tuambiwa kwamba Mtume alikuwa hasemi bismillah mara nyingine. Ni hadithi ambazo kwamba ziko za Mtume alayhi salatu wassalam, mara nyingine alikuwa akisema bismillahir rahmanir rahim katika swala na mara nyingine alikuwa hasemi, wa hakadha. Manake alikuwa akigawanya, baadhi ya mara alikuwa akisema, baadhi ya mara alikuwa hasemi, kama namna ambayo hadithi inshallah zitakuja. Kwa hiyo Imam Abu Hanifa anasema kwamba kumaanisha kuwa bismillah si aya katika kila sura wala si aya katika suratul Fatiha, kwa hadithi ambazo kwamba zimekuja kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na maswahaba zake mara nyingine walikuwa wakisoma suratul Fatiha, sawa ikiwa ndani ya swala, sawa ikiwa ni nje ya swala, bila ya kusema nini bismillahir rahmanir rahim. وحكموا بأن البسملة آية من سورة النمل وهي آية من القرآن الكريم. الإمام أبو حنيفة anasema kuwa Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Qur'ani, akitoa dalili kwamba iko ndani ya suratul Naml kama tulivyotaja, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo bismillah ni aya ndani ya Qur'ani wala si aya katika mwanzo wa sura yote. وليست آية من الفاتحة لأن الرسول صلى الله عليه وسلم وكثيرا من أصحابه رضي الله عنهم كانوا لا يجهرون بالبسملة أثناء صلاتهم. Na dalili ya kuwa bismillah si aya mwanzo wa suratul Fatiha ni hivyo kama tulivyotanguliza kwamba Imam Abu Hanifa anasema kuwa Mtume alayhi salatu wassalam zile hadithi zilizokuja kuwa alikuwa anaswali na anasoma suratul Fatiha bila ya kusoma bismillahir rahmanir rahim. Kwa maana hii anasema lau ingekuwa bismillah ni aya ndani ya suratul Fatiha isingekuja hata hadithi moja ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisoma suratul Fatiha bila ya kufanya nini? Bila ya kusoma bismillahir rahmanir rahim. Na dalili ya kuwa bismillahi si aya katika kila mwanzo wa sura, Al-Imam Abu Hanifa ametoa dalili ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema kuna sura katika Qur'ani ambayo kwamba itamshufaia mwenye kuisoma, haswa kabla ya kulala. Unapoisoma sura kama hii itakushufaia inshallah siku ya Kiyama na unasamehewa madhambi yako. Sura yenyewe Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema ni 30 aya, ni aya 30. Ma hadhihi sura, ni sura gani? Ala wa hiya suratul Mulk, ni sura ambayo kwamba inaitwa suratul Mulk. Bismillahir Rahmanir Rahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sura hii Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema ni aya 30, na ukihesabu sura kama hii ni aya 30 min ghairi albasmala, bila ya bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo Imam Abu Hanifa anasema lau ingekuwa bismillah ni aya ndani ya kila sura au ni aya mwanzo wa kila sura, isingekuwa suratul Mulk ni aya ngapi? 30, bali ingekuwa ni aya 31. Hiyo ni dalili ya Imam Abu Hanifa ya kwamba bismillah si aya mwanzo wa kila sura. Kwa hiyo khulasa ya kauli ya Imam Abu Hanifa kwa dalili alizozitoa inabainika kwamba kwa rai yake na kwa mu'tamadi yake na msimamo wake ni kama alivyotaja kuwa bismillahir rahmanir rahim ni aya katika Qur'ani ndani ya suratul Naml, hakuna zaidi hapo, si aya katika mwanzo wa sura wala si aya mwanzo wa suratul Fatiha. Tukitoka katika kauli ya Imam Abu Hanifa tuingie katika kauli ya Imam Malik ibn Anas radhiallahu ta'ala anhu. Al-Imam Malik vile vile anasema kwamba bismillahir rahmanir rahim si aya katika mwanzo wa sura vile vile, wala si aya katika suratul Fatiha, wala si aya katika Qur'ani isipokuwa ndani ya surat An-Naml peke yake. Dalili za Al-Imam Malik anasema kwamba bismillahir rahmanir rahim imekuja kwa ajili ya kutabarruk. Tukitaka kuanza sura tuanze bismillahir rahmanir rahim kama ambavyo tunaanza bismillahir rahmanir rahim wakati tunapokula. Kwa kuwa bismillah ni jambo ambalo kwamba latakaniwa kama tulivyoeleza jana katika ahkamul basmala. Kwa hiyo Imam Malik anasema bismillah kuanza katika sura Haina tofauti na kuanza katika mambo mengine. Unapoingia msikitini usema bismillah alafu usome dua, vile vile unapoanza kusoma sura sema bismillah. Kwa hiyo haimaanishi kuwa hii ni aya mwanzo wa sura. واستدلوا بحديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: صليت خلف النبي عليه الصلاة والسلام وأبي بكر وعمر وعثمان فكانوا يستفتحون بالحمد لله رب العالمين. Al-Imam Malik anatoa dalili ya kwamba bismillah si aya mwanzo wa sura wala si aya mwanzo wa Fatiha, kwa dalili ya kwamba imekuja kutoka kwa Saidina Anas ibn Malik. Inasema kwamba Saidina Anas anasema aliswali nyuma ya Mtume alayhi salatu wasalam, akaswali nyuma ya Saidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, akaswali nyuma ya Saidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akaswali nyuma ya Saidina Uthman na masahaba wote. Fakanu yastaftihuna bilhamdilillahi rabbil alamin, walikuwa wakifungua qiraa yao kwa nini? Kwa alhamdulillahi rabbil alamin, bila ya kusema bismillahir rahmanir rahim. Kupitia kwa hadithi hii al-Imam Malik anasema bismillah si aya mwanzo wa sura wala si aya mwanzo wa suratul Fatiha. Kama stadallu aidan, vile vile al-Imam Malik ametoa dalili ambayo kwamba imekuja katika hadithi ya Saidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Saidina Abu Huraira anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yaqul qala Allahu azza wa jalla qasamtu as-salata nisfayn bayni wa bayna 'abdi wa li'abdi ma sa'al fa idha qala al-'abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allahu ta'ala hamidani 'abdi wa idha qala al-'abdu ar-rahmanir rahim qala Allahu ta'ala athna 'alayya 'abdi wa idha qala al-'abdu مالك يوم الدين قال الله عز وجل مجدني عبدي وإذا قال العبد إياك نعبد وإياك نستعين قال الله عز وجل هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل وإذا قال العبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال الله عز وجل hadha li'abdi wa li'abdi ma sa'al. Al-Imam Malik amesoma hadithi hiyo akasema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alisikiwa akisema na Abu Huraira. Abu Huraira alimsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema kwamba qala Allahu azza wa jalla, Mtume anasema kuwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema qasamtu salata baini wa baina abdi, Mola tabaraka wa taala anasema nimegawanya swala baina yangu mimi na baina ya mja wangu. Fa idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allahu azza wa jalla hamidani abdi, kwamba mja anapofungua swala na kusema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu anasema mja wangu amenisifu. Tusiende mbali wala tusisherehe hadithi kwa sababu si maudhui yetu. Maudhui tunataka tu hichi kipande cha mwanzo. Al-Imam Malik anasema ikiwa Mwenyezi Mungu anasema kuwa swala ni baina yangu mimi na baina ya mja wangu, na makusudio ya swala hapa ni suratul Fatiha, Al-Imam Malik anasema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesema kwamba mja anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, hii ni kumaanisha kwamba mwanzo wa suratul Fatiha ni kusema nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunafahamiana? Al-Imam Malik anasema hadithi hii imekuja kutueleza kwamba swala ni baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake, na katika swala lazima Muislamu asome suratul Fatiha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu hii swala, na katika hii swala kuna suratul Fatiha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema mja wangu anapoanza kusoma suratul Fatiha na kusema nini? Kusema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu anasema hamidani abdi. Kwa hiyo hii ni kumaanisha kwamba suratul Fatiha inaanzia wapi? Inaanzia alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo hii ni kumaanisha kuwa bismillahir rahmanir rahim haipo mwanzo wa suratul Fatiha, na kwa kuwa haipo mwanzo wa suratul Fatiha, na suratul Fatiha ni sura kama sura zingine katika Qur'ani na haikutajwa, hii vile vile ni dalili ya kuwa si aya vile vile katika sura zingine. Kama stadallu aidan biqawlihim anna kitabata albasmalati fi awail suwar inma huwa litabarruk, wanasema kuwa kuandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim mwanzo wa kila sura hii ni kwa ajili tu ya baraka na kwa ajili ya kutabaruk kama tulivyotanguliza. Hiyo ndiyo kauli ya Imam Malik kama ambavyo tumeeleza msimamo wake na tumeeleza zile hadithi ambazo kwamba amezitegemea. Rayu al-Imam Shafi'i wal Imam Ahmad.
Al-Imam Shafi'i na Al-Imam Ahmad ibn Hanbal wanasema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim kama ilivyokuwa ni aya katika Suratul Naml, vile vile ni aya mwanzo wa sura zote, vile vile ni aya mwanzo wa Suratul Fatiha. Al-Imam Shafi'i na Al-Imam Ahmad wanasema kwamba an Qatada radhiyallahu ta'ala anhu qala su'ila Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu كيف كانت قراءة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، فقال سيدنا أنس كانت قراءته مدا فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم. Anasema Sayyidina Imam Shafi'i na Imam Ahmad, dalili yetu ya kuwa Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ama ni aya katika suratul Fatiha na katika kila sura, hadithi iliyokuja kwa Sayyidina Qatada iliyopokelewa kutoka kwa Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu. Aliulizwa Sayyidina Anas, kaifa kanat qira'atu Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, vipi kilikuwa qiraa cha Mtume alayhi salatu wasallam? Ni watu ambao kwamba wanataka kujua Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa akisoma namna gani ili na sisi tupate kuiga. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo Sayyidina Anas akasema kwamba qiraa ya Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ni madda, ni kuvuta. Faqara bismillahir rahmanir rahim, Sayyidina Anas akasoma bismillahir rahmanir rahim na kuonesha Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa akivuta. Famadda lafdh aljalala wa madda arrahman wa madda arrahim, akavuta lafdh aljalala na akavuta arrahman na akavuta arrahim kama namna hii, bismillahir rahmanir rahim. Hii ndio qiraa watu Hadhramaut wanavyosoma. Ukienda kule Yemen Hadhramaut utasikia watu wanasoma namna hii, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo Al-Imam Shafi'i anasema kwa kuwa Sayyidina Anas ameulizwa qiraa ya Mtume alayhi salatu wassalam namna alivyokuwa akisoma, akasema kuwa qiraa ya Mtume ilikuwa ni kivuta. Hebu tupe mfano. Akaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim, manake ni kumaanisha kwamba bismillah ni mwanzo wa suratul Fatiha na bismillah ni mwanzo wa kila sura. وهذا الحديث يدل على مشروعية قراءة البسملة، وعلى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمد قراءته في البسملة، وقد استدل بهذا الحديث القابلون بقراءة البسملة في الصلاة. Hadithi hii ndio wale wanaosema kwamba bismillahir rahmanir rahim ni wajib na ni fardhi kuisoma katika swala. Imetolewa dalili kwa hadithi hii ambayo kwamba ni hadithi ya Sayyidina Anas ibn Malik, ambayo ndiyo dalili ya Imam Shafi'i, ambayo ndiyo mwenye madhhabi yetu tunaofuata sisi. Wastadallu aidan, dalili ya pili ya Imam Shafi'i na Imam Ahmad bima rawathu as-Sayyida Umm Salama, hadithi ambayo kwamba imekuja kutoka kwa Sayyidatuna Umm Salama radhiallahu ta'ala anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam qara'a bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa adda al-basmalata ayatan min au fi al-Fatiha. Hadithi ya Sayyidina au Sayyidatuna Umm Salama radhiallahu ta'ala anha asema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alisoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni hadithi imekuja kutoka kwa Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa akisoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Ni kuonesha kwamba anataka kutupa mfano wa qiraa ya Mtume alayhi salatu wassalam namna alivyokuwa akisoma suratul Fatiha. Akaanza kutusomea mwanzo wa suratul Fatiha ambayo mwanzo amesoma nini? Bismillahir rahmanir rahim. Kama anna as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in athbatu al-basmalata فيما جمعوا من القرآن وكتبوها في المصحف من غير أن ينكر عليهم أحد، فدل ذلك على أن البسملة آية من الفاتحة. Vile vile al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad wametoa dalili ya kwamba maswahaba walivyokuja kufanya tadwini al-mashaf, walipokuja kuanza kuandika msahafu, wameithibitisha bismillahir rahmanir rahim mwanzo wa kila sura, kama walivyoithibitisha bismillahir rahmanir rahim mwanzo wa suratul Fatiha. Na ni tendo ambalo kwamba limefanywa na maswahaba bila ya kupingwa mwanzo wao mpaka leo. Hakuna hata mmoja aliyopinga kwamba kwa nini bismillahir rahmanir rahim imeandikwa katika msahafu. Al-Imam Shafi'i anasema hiyo ni dalili tosha ya kuwa bismillahir rahmanir rahim ni aya mwanzo wa sura, vile vile bismillahir rahmanir rahim ni aya mwanzo wa suratul Fatiha. Mpaka hapa tulipofikia tumepata kufahamu aqwal za wanazuoni.
Na tumepata kufahamu dalili za wanazuoni ambao kwamba si mwanachuoni wa leo wala si mwanachuoni wa jana wala si wanazuoni ambao kwamba tuna wasiwasi nao kuwa huyu amejisemea mwenyewe wala huyu ametoa kwa fikra yake na kwa hawa yake, bali ni wanazuoni ambao kwamba ajma'ul umma ala anna madhahibahum maqbula. Umma mzima wa Kiislamu, yoyote unayemuona kwamba huyu ni Hanafi tunamkubali, yoyote huyu tunayemuona kwamba ni Maliki tunamkubali, tunayemuona kwamba huyu ni Hanbali tunamkubali, tunayemuona kwamba huyu ni Shafi'i tunamkubali. Hakuna matatizo kwamba madhhabu nne kama hizo zimekubalika. Sasa tunaposikia mazungumzo kama haya, tunaposikia akwali kama hizi na fikra zao ambazo kwamba wametupa na akwali zao ambazo kwamba wametupa, tutakana tufahamu kitu kimoja ambacho kwamba ni muhimu. Al-Imam Abu Hanifa, Al-Imam Malik, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Ahmad, hakuna hata mmoja ambaye kwamba katika mazungumzo haya, japo ni kwa ufupi tumeyatoa, lakini maneno ni mengi na hadithi ni nyingi, hakuna hata mahali moja tumesoma kwamba Al-Imam Abu Hanifa wala Imam Malik ama Shafi'i ama Ahmad amesema kuwa nimemsikia babangu akisema. Naam, iko katika athar zingine inakuja katika silsila na katika sanadi ya hadithi inakuja mtu anasema sami'tu abi, na ni kitu kipo na ni silsila ambayo kwamba inafaa kukubalika ikiwa imesihi kuwa babake alikuwa ni muhadith. Lakini kwa bahati nzuri hapa al-Imam Ahmad, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, hakuna hata mmoja amesema kuwa nimemsikia babangu akisema, nimemsikia mamangu akisema. Wote wametupa mazungumzo ambayo kwamba yanatoka katika Qur'ani tukufu, wote wametupa mazungumzo yakitoka katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisha fama baluna bilmudaraba, fama baluna bishataim, fama baluna bisabaib. Nini shida yetu sisi kuanza kutukanana? Nini shida yetu sisi kuanza kupigana? Madhhab zote ni madhahib makbula. Ukitaka kuwa wewe ni Hanafi fabiha, ukitaka kuwa wewe ni Maliki ahlan wa sahlan, ukitaka kuwa wewe ni Shafi'i famarhaba, hakuna matatizo. La mushaa fi madhahib. Hakuna shida ya kuwa wewe ni Shafi'i, hakuna wewe kuna shida kuwa wewe ni Hanafi, lakini kila mmoja amheshimu mwenzake kama namna ambao maaima waliheshimiana na wakapeana ihtiram. Na shida ni kwetu sisi ambao kwamba tuko sasa. Na shida kubwa imekuja katika mambo mawili ambayo kwamba ni muhimu. Jambo la kwanza ni qillatul ilm, na sio qillatul ilm, ni adamul ilm, kukosekaniwa usomi na kukosekaniwa ilmu. Mtu ambaye kwamba hana ilmu ama mtu ambaye kwamba amesoma elimu nusu. Waswahili wanatuambia elimu nusu ni udhia. Kwa hiyo unaposoma kitu kidogo wewe ukafahamu kwamba kuna kitu fulani chafaa, lakini maala asafu umeona mtu hafanyi, basi wewe waona kwamba ndio nishajua mimi, wacha nianze kushika bakora, wacha nianze kushika fimbo, ni toe maneno katika manabir kwa kuwa fulani kitu fulani hakifanya ni bid'a, fulani kitu fulani hakifanyi ni bid'a. Umeacha kuendelea katika ilmu kukufahamisha kuwa yule anafanya kwa kuwa sababu yake ni kadha wa kadha, na yule ameacha kwa kuwa sababu yake ni kadha wa kadha. Kwa hiyo sababu ya kwanza sisi kuwa na shida katika ulimwengu wetu wa leo ni qillatul ilm ama adamuhu aslan, kukosekaniwa ilmu na uchache wa ilmu ndio imekuwa shida kwetu sisi, kwa sababu mtu angekuwa amesoma sawa sawa angekuwa amefahamu ad-din wasi', dini ni kubwa, kama anna ad-dina yusr, vile vile dini ni nyepesi na ikhtilafu iko na ikhtilafu ni rahma. Kitu cha pili ni kutokujua adabul khilaf. Adabu ya khilafu ndio sisi tumekosa, kuanzia awamu nas na mpaka ulamauhum, mpaka mashaikhum, mpaka asatidhatuhum. Ikiwa mashaikh na wanazuoni wamekosa adabul khilaf, mwataka sisi kina awamu nas tufanye nini? Mimi nikiona shekhe wangu ameshika bakora yuwapigana na mtu ambaye kwamba hasomi maulidi, na mimi kama mwanafunzi wake nitamfuata, nitaona kwamba maulidi ni jambo la dharura, ni jambo la wajib kila mmoja alifanye. Nikiona kwamba mwalimu wangu ameanza kuponda katika msikiti watu ambao kwamba hawasomi bismillahir rahmanir rahim katika suratul Fatiha, mimi langu ni kumfuata yeye, kwa sababu nimeona shekhe wangu akipigana na watu kwa kuwa hawasomi bismillah katika suratul Fatiha wakati wanaposwali, na mimi hakunipa lile ambalo kwamba litanifahamisha kuwa hili ni jambo ambalo kwamba limekuja kwa khilaf, ni jambo ambalo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam saa nyingine alikuwa akisoma, saa nyingine alikuwa akiacha, ili nipate kufahamu kwamba dini ni wasi, kwamba dini ni kubwa, ni Dini ni rahma, dini ni kitu ambacho kwamba kina wasaa na kina nafasi. Siku nikiamua kusoma bismillahir rahmanir rahim, siku nikiamua kuacha, yote niko ndani ya mwendo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu inshallah aturegeshee baraka za wanazuoni, atupe baraka za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, afungue vifua vyetu tupate kujua yale ambayo kwamba ni ya dharura, wala tusijue yale ambayo kwamba yatatupelekea kwenye matatizo. Maana mara nyingine moyo wako unaweza ukafunguka ukajua mambo ambayo kwamba utaona ushajua, kumbe ndio ushaanza kuangamia. Umejua tu hadithi moja umeona khalas, mimi alimtu, nishajua mimi. Na kawaida ya mwanafunzi anaposoma, unapoona kwamba nimejua, ukishafahamu kuwa mimi nimejua, fahamu kuwa ujinga ndio umekuanza. Siku ile ambayo kwamba utajua kuwa mimi nimejua, fahamu siku ile ndio ujinga umekuanza. Limadha? Kwa sababu mwanafunzi na mwanachuoni ni yule ambaye kwamba kila akijua masala humzidishia kiu katika kutaka kujua mengine. Kama yule mtu ambaye kwamba unakula chumvi ama unakula papa aliyejaa chumvi. Ukila papa, ukila chumvi, basi wewe wazidi kiu ya kunywa maji. Hii ndiyo hali ya ilmu. Masail ilmia ni chumvi ndani ya kifua cha mwanafunzi. Kila unapojua masala moja wapata kiu, kumbe ni tamu namna hii, waanza kutafuta mengine. Kumbe ni kuzuri namna hii, waanza kutafuta mengine. Lakini usisahau na usiache kufahamu kwamba ile masala ambayo kwamba utaijua, kisha masala hiyo ikufahamishe kuwa mimi sasa nishajua, alhamdulillah, ufunge kitabu, jua kuwa wewe hukujua ilmu, umejua udhia. Na ile masala uliyopata ilikuwa iko khali, iko kando kutokamana na nur ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa sababu ilmu ya mwanadamu ni ile ilmu ambayo kwamba ya kuzidishia khudhu', ni ilmu ambayo kwamba ya kuzidishia khushu', ni ilmu ambayo kwamba ya kuzidishia tawadhu. Kila unapozidi ilmu wewe wazidi kuwa mtu ambaye kwamba wakaribiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kila unapokaribiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala wafanya heshima na viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa hakadha. Mwenyezi Mungu inshallah atupe yale ambayo kwamba ni mazuri, Mwenyezi Mungu atuepushie yale ambayo kwamba ni mabaya, kwa kiasi ya uchache na kwa kiasi tulivyozungumzia na taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nataraji baadhi ya matatizo inshallah yametatuka, na kama kuna swala lolote na kama bado kuna mahali imefungika, inshallah tutaangalia ule udharura, kama kuna nukat fulani ambazo kwamba zataka kufahamishwa, kama kuna nukat zaidi ambazo kwamba zataka kufafanuliwa, inshallah kwa kadri alhaja, kwa kiasi ya uwezo tutafanya kazi hiyo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama kuna swali lolote tunakaribisha. Nafikiri hakuna swali. Allahumma ya naam. Chelewa kuinua mkono. Salamu alaykum wa barakatuh. Naam. Allahumma salli ala sayyidina. Naam. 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 Swali ni kwamba zimekuja riwaya zote Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingine alikuwa akisoma na mara nyingine alikuwa hasomi. Riwaya ambazo kwamba zimekuja kuwa Mtume alayhi salatu wassalam hasomi ndizo riwaya ambazo kwamba zimekuja nyingi. Riwaya ambazo kwamba zimekuja kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisoma zimeshindwa wingi wake kuliko riwaya ambazo kwamba zinaonyesha kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hasomi. Kwa hiyo haimaanishi kuwa Mtume alikuwa hasomi ndio zimekuja nyingi basi haifai kusoma, wala haimaanishi kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisoma ndio zimekuja nyingi basi haifai kuacha. La, hata kama alikuwa hasomi mara zote akasoma tu mara moja, inafaa na wewe kusoma mara zote. Sijui kama tuelewana. Ama zimekuja riwaya kwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisoma mara nyingi akaacha mara moja, wewe unaweza kuacha mara zote, lakini ad-dinu mu'tadil. Tumeelewana? Dini ni kitu ambacho kwamba kiko kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kati na kati. Usimil huku la ifrata wala tafrit. Naam. Swali lingine? اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وعانهم عليه، وفقنا اللهم للخير وعنا عليه. اللهم علمنا التأويل والتفاسير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير. اللهم اجعلنا من خيار الأمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.